Tabora, karibu Toronto.
Usiku wa leo timu ya Taifa Stars inashuka dimbani dhidi ya Morocco katika mchezo wa hatua ya robo finali ya kombe la Chani ambayo inafanyika kwenye nchi tatu, yani Tanzania, Kenya, Uganda. Ni mchezo muhimu kwa timu ya Taifa Stars ambapo akipata ushindi dhidi ya Morocco anatinga hatua ya nusu finali ya mashindano ya Chani. Lakini pia sisi Toronto TV tuliamua tusake maoni ya mashabiki wa Taifa Stars, wanazungumza nini kuelekea katika mchezo wa leo, mchezo unaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 2 kamili za usiku. Na hapa wanaelezea yale ya moyoni ambayo alionayo kuelekea katika mchezo wa leo.
Mechi ya leo bwana. Mechi ya leo ina advantage. Sababu Morocco mwenyewe ni mzuri kama unavyomuona, na Taifa Stars na wenyewe mwendelezo wao ni mzuri. Ila na imani leo tunaweza tukashinda.
Ushindi wa goli ngapi na kwa upande wako?
Hapo tunaweza tukashinda 2 au 1 bila. Tuangalie pale ushabiki, ila tunachokiona pale wachezaji wote ni wazuri, ila anaweza akafunga yoyote kwa mpira jinsi utakavyokuwa. Anaweza akashinda, anaweza akafunga yoyote.
Kwa mtazamo wangu leo ni ushindi. Tunashinda kwa kishindo kizito kuanzia goli 3 na kuendelea. Clement Mzize na Sop ndio wafungaji wazuri Kwa sasa.
Sasa hivi.
Mechi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco ni nzuri, pia sio ya kuibeza sana kwa tunashinda, ila tuna imani kwa tutashinda kwa sababu timu tunayo ni mzuri. Hatujawahi kufika hatua hii. Nahisi ni muda mrefu sana, hata mimi pia nasikia ni historia, kwa mara ya kwanza ndo naona.
Yani kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo na imani tumefika hatua nzuri, pia tutafika hatua nzuri zaidi. Wachezaji wote ni wazuri na mchezaji anafunga kutegemea na nafasi aliyoipata. Pia goli tutakazofunga siwezi nikasema kwa tutafunga goli nyingi, kwa sijui tuseme 5 sijui ngapi, sababu Morocco ni mzuri, Taifa Stars pia ni mzuri. Kwa hiyo na imani itafunga, ila tutashinda 2 au 1.
Mechi ya leo, mtazamo wa leo sisi uhakika wa kushinda kwa sababu tumejiandaa vizuri vya kutosha. Taifa Star sasa hivi ni timu ambayo ipo imara kwa kila engo, na uhakika ushindi wa leo utakuwa ushindi mzito wa Watanzania kwa kujivunia na kuwa na timu bora.
Na unahisi wachezaji wangapi leo watapata ushindi kwa mchezo wa leo? Unahisi Taifa Stars watashinda kwa goli ngapi?
Mchezo wa leo tunaweza tukashinda kuanzia goli 2 kwenda juu. Tuna wachezaji pale watatu, Clement Mzize, Faisal Salum na Sop, ambao ni wachezaji ambao wapo chap, wana kasi, wanakimbia, wana spidi, wanajua kudribble mpira, na uhakika ushindi wa leo utakuwa mtamu sana.
Kwenye mechi ya leo mtazamo wangu mimi naona tu mtazamo wangu ni ushindi tu, maana pale Morocco hawana wachezaji wa kutishia sana sisi. Sasa kuanzia goli 2 kuendelea nadhani wakiwa kushinda magoli yao tunao. Mzize, Faisal, hata Shaban Shabalala na yeye leo nampa bahati ya kufunga goli.
Kwa upande mwingine, wameelezea hamasa ambazo zimetolewa na baadhi ya viongozi kuelekea katika mchezo wa leo unaongeza chachu gani kwa wachezaji kufanya vizuri. Na hapo anaelezea, je, hamasa hiyo iliyotolewa kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Taifa Stars italeta matunda ya aina gani katika mchezo wa leo?
Hapo viongozi penyewe nawasifia sana. Kwa sababu gani? Hiyo hamasa walioifanya ni nzuri, na ndio maana uendelezo wetu ni mzuri. Kwa sababu hamasa wao huo ndio umefanya mpaka saizi tunaendelea vizuri, na imani watakuwa wamewekewa pesa nzuri tena na kwenye ushindi huu. Kwa ushindi tutakaoupata na hamasa yao, na imani watapewa zawadi nzuri tu. Ushauri wangu mimi, viongozi wetu waendelee kutoa hamasa hivyo hivyo, yani waahidi pesa na kweli wao wanazitoa, lakini tutashinda tu.
Hamasa iko vizuri. Tunamshukuru mama kwa kutoa milioni 200 na mkuu wa mkoa wetu wa Tabora Paul Chacha katoa hamasa zake pia. Mashabiki wako vizuri na wamejipanga kiujumla.
Hamasa ya viongozi ndio imefanya mpaka leo Taifa Stars inafika hapa. Hamasa ya viongozi ni mzuri, Na inafanya kuleta hata wachezaji wanaleta upinzani kwenye timu, yani kwenye wanaleta upinzani kwenye mechi yoyote, kwa kila mechi yoyote inayokuja. Kwa upande wa wachezaji wanakuja wanakuwa na energy nzuri, wanakuja wanapishana vizuri na timu pinzani. Kwa hiyo viongozi ndio kila kitu. Tunashukuru sana mpaka hapa tulipofikia. Wapo Dar es Salaam, ni kikubwa ni kujitokeza kwa wingi, tuwepo kwenye mechi. Mechi ni ngumu kwa sababu mashabiki wajitokeze kwa wingi. Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba ni hicho, tushirikiane. Taifa Stars ilipofikia ni pazuri. Pia leo ndo kwenye jambo lenyewe, na sio wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tushabikie timu yetu. Mpaka hapa sasa hivi sio wote tunasherehekea Taifa Stars ilipofikia, kwa sababu hatujawahi kusikia kuwa imefikia kiwango hichi tangia yameanza mashindano ya CHAN. Ndio maana ya kwanza kuona inashinda game zote, na sidhani kama kuna timu ambayo imefanya hivyo. Sidhani. Kwa hiyo leo ninatoboa kwa kweli.
Asante. Tunashukuru viongozi walio ngazi za juu kwa kujitolea hamasa ya pesa nono kuwaahidi wachezaji. Pia tunaishukuru wadhamini wa NBC Premier League kwa kutununulia tiketi sisi mashabiki wa Taifa Star. Sisi mashabiki tuliopo Tabora tunaomba mashabiki waliopo Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi, wajaze uwanja wa Benjamin Mkapa ili wachezaji wapate hamasa, wawe na nguvu, wajitume ili wajue kwamba kuna watu ambao waliopo nyuma yao.
Kwa hamasa ni nzuri na ni kitu kizuri kwa wachezaji, maana wanaona kuona kiongozi na kuhamasisha fight fulani, hata unajisikia vizuri na unaenda kucheza kwa bidii, usimwaibishe kiongozi wako, na ni nzuri hamasa kabisa. Kujaza uwanja ni kawaida yetu sisi, hasa inapotokea swala la kitaifa, na imani pale tutafurika uwanja kabisa.
Tumeyasikiliza maoni ya mashabiki wa Taifa Stars wakizungumza kuwa siku ya leo ni siku njema kwa wachezaji, lakini pia kwa taifa kupata ushindi. Mimi ni Azizi Azidi, tunaitakia kila la heri Taifa Stars katika mchezo wa leo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.